Hata uwe mwimbaji mzuri, lakini ukishaingia kwenye zambi zambi na tamaa tamaa za kipumbavu huwezi ukafika mbali hata siku moja.
PTV Tanzania.
PTV Tanzania, au sio? Check it.
Bonge la channel la kijanja.
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kuwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Yeah man, bwana, ni ile time ya mtazamaji wa PTV Tanzania kupata kile kitu ambacho ulikuwa na hamu kabisa ya kukisikiliza, ama nini ama ni aje, au sio? Bwana, juzi bwana, baada ya msanii Zuchu kusajiliwa kwenye lebo ya WCB pale kwa Diamond Platnumz. Kama mnavyofahamu Diamond Platnumz ni msanii ambaye anasajili vijana wengi sana kwenye lebo yake ya WCB, au sio? Lakini pia Diamond Platnumz ni msanii ambaye anafanya vizuri sana Bongo Dar es Salaam, lakini pia Afrika Mashariki na Kati kwa ujumla. Ni mtu ambaye hiti zake kila watu waga wanapenda sana kuzifuatilia. Sasa sisi kama PTV Tanzania tukasema ngoja leo tukudadavulie kile kitu ambacho ulikuwa na hamu kabisa ya kukifahamu. Bwana, mashabiki wengi sana ambao wanafuatilia muziki wa Bongo Flava, Bongo Dar es Salaam Tanzania, bwana, wamekuwa na maoni tofauti tofauti bwana, kwamba kuna uwezekano wa msanii Zuchu kuwashinda wasanii wengine wa kike ambao wanafanya muziki wa Bongo Flava kama kina Nandy, wakina Ruby na wasanii wengine. Labda mheshimiwa hapo ulikuwa na maoni yapi kuhusiana na maoni ambayo mashabiki wengi sana wanasema Zuchu anaweza kawashinda wasanii wengine hawa wa kike?
Mimi nafikiri Zuchu anaweza kuchukua nafasi ya kuwashinda hao wasanii wakubwa kulingana na kipaji chake kimeonekana, na inapofikia wakati ambao Diamond anapomsajili msanii yoyote wa underground ambao labda ambaye ndo tuseme kwamba ndo anachipukia kwenye game, mara nyingi sana Diamond huwa anaangalia kipaji. Kwa hiyo tayari ametambua kwamba Zuchu ni msanii ambaye ana kipaji kikubwa na anaweza akasurvive pale Wasafi.
Sawa sawa.
Akafanya vizuri na akawa msanii mkubwa kabisa wa kutangaza lebo yake Wasafi. Kwa hiyo nafikiri ni usajili mzuri. Diamond hajaanza leo kusajili wasanii wachanga. Tumeona kwamba alianza na kina Rich Mavoko, baadaye akaja akamsajili Rayvanny, akaja Harmonize, kama mnavyosikia Konde Boy. Kwa hiyo nafikiri hata Zuchu naye atafanya vizuri na atakuwa msanii mkubwa tu. Kwa hiyo tutegemee mambo makubwa.
Na Zuchu ni mtoto wa mwanamuziki mkongwe kabisa Bongo Dar es Salaam Tanzania, Mama Khadija Kopa. Sasa unadhani mama yake sasa pale kitu gani ambacho anaweza kumpa Diamond Platnumz? Maana Diamond Platnumz kaonyesha hekima kubwa sana ya kumsajili Zuchu ambaye ni mtoto wa Khadija Kopa.
Nafikiri pale kwa sababu huyu mama yake na Zuchu ambaye ni Khadija Kopa na ni msanii mkubwa wa muziki wa taarabu. Alishawahi kufanya collab na Diamond. Kwa hiyo nafikiri wanaelewana vizuri na ni msanii ambaye amekaa kwa muda mrefu sana kwenye muziki wa taarabu. Kwa hiyo nadhani ni heshima kubwa ye kuweza kumwamini Diamond na kumpatia mwanae ili aweze kusajiliwa pale Wasafi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo sidhani kama kuna tatizo. Kwa hiyo nafikiri tutarajie mama pale atarajie tu kupata matunda tu kutoka kwa mwanae Zuchu.
Mama Khadija Kopa.
Mama Khadija Kopa. Kwa hiyo nafikiri ni zao zuri. Ni zao zuri, kwa hiyo tutarajie tu mambo makubwa kutoka kwa Zuchu kupitia pale Wasafi. Kwa hiyo nafikiri ni hayo tu.
Lebo kubwa ile ya WCB ambayo ipo chini ya Diamond Platnumz.
Ile ni lebo kubwa na tumeona imeendelea kusajili wasanii wengi tu kama kina Mbosso.
Lakini tumeona mashabiki wengi sana wamekuwa na maswali mengi sana au maoni tofauti tofauti kwamba kwa nini Zuchu ameamua kuimba muziki wa Bongo Flava, na ukiangalia mama yake Mama Khadija Kopa anaimba taarabu, anasema kwa nini wadhani watoto wake wamekimbilia kuimba Bongo Flava kwa mtazamo wako?
Kwanza taarabu ni wito. Na muziki wa Bongo Flava ni wito pia. Kwa hiyo sio lazima kama baba anafanya muziki wa dance basi na mtoto nao ukichipuka tu aanze kufanya muziki wa dance. Muziki siku zote upo kwenye damu. Na kila mtu anafanya kile kitu ambacho anakipenda. Kwa hiyo ina maana Zuchu ameona kabisa kwamba yeye akifanya muziki wa Bongo Flava itakuwa ni nzuri zaidi na ndio kitu anachokipenda.
Kwa hiyo hakutaka kufuata nyayo za mama yake kwa kuwa anaimba mziki wa taarabu. Lakini yeye ameamua kuleta lafudhi ya tofauti kabisa, kufanya mziki wa Bongo Flava ambao sasa hivi ndio upo kwenye chati sasa hivi. Tumeona wasanii wengi ambao wanafanya mziki wa Bongo Flava wanapata mafanikio makubwa sana. Ukizingatia sasa hivi taarabu kidogo inasuasua. Kwa hiyo ina maana Zuchu aliangalia upande wa pili, alisoma alama za nyakati, akaamua kujiingiza tu kwenye mziki wa Bongo Flava.
Yep.
Kwa hiyo tutarajie mambo makubwa kutoka kwa Zuchu.
Watu wanasema Zuchu kaingia kwa kasi ya 4G.
Ndio, kwa sababu ukiangalia hata hii chupa yake aliyoitoa juzi kabla hajasajiliwa pale Wasafi, ni mziki mzuri ambao sasa hivi tumeona unapigwa sana kwenye media, kwenye ma TV, kwenye nini, kwenye radio. Tumeona mziki wake umekuja kwa kasi sana. Kwa hiyo hata Diamond ilikuwa tu ni halali sana alivyoangalia tu kipaji akajua kabisa kwamba Zuchu ni msanii, ana kipaji cha kuimba. Kwa nini nisimpe lebo ili awe chini ya management? Nadhani ni wakati mzuri, ni wakati wake mzuri sasa hivi.
Watu wanasema kwamba ukishasajiliwa pale Wasafi na wewe lazima utafutie mabodyguard kama Diamond Platnumz, mabausa nini kila kona. Kama unavyofahamu Diamond ni msanii pekee ambaye anakuaga na mabodyguard wengi sana. Labda wewe hili kwa mtazamo wako, nadhani Zuchu naye tutaanza kumuona na mabausa nini.
Inategemea kama anafanya vizuri. Tumeona mabodyguard, wasanii ambao wanatembea na mabodyguard ambao waliwahi kusajiliwa pale Wasafi. Wanafanya vizuri kama kina hawa kina Rayvanny, tunaona wanafanya mziki ambao unaonekana. Na ndio maana inawasaidia sana kuwa na mabodyguard. Tumeona Konde Boy ametoka pale Wasafi, alikuwa ameongozana, ameambatana na mabodyguard kulingana na kazi nzuri aliyokuwa anaifanya. Lakini Rich Mavoko hajawahi kutokea kuwa na mabodyguard. Nadhani kwa wakati ule, nadhani bado swala la mabodyguard nadhani walikuwa bado hawajafikiria. Lakini kama Zuchu atafanya vizuri, atapewa mabodyguard wa kumlinda.
Sawa sawa. Zuchu ngoma zake zinakuja kwa moto, high speed. Tuliona juzi amekuwa namba 2 kwenye trending kwenye social media, kwenye YouTube. Alimshusha pale msanii Alikiba na ile ngoma yake ya Dodo ambaye video queen yuko mle ndani ni Hamisa Mobetto. Kwa hiyo kwa mtazamo wako nadhani kwamba Zuchu atawaporomosha hata wasanii wakubwa, hata kina Alikiba na wasanii wengine. Hii vipi, labda maoni gani kwenye hili?
Nafikiri Zuchu amekuja kivingine kwa sababu kama amekuja na nyimbo ya Wana, nadhani ni muda mwafaka si kuweza mashabiki zake kuweza kumsupport. Kwa sababu ukiangalia hii nyimbo yake imekuja ikamfunika kabisa hata huyu Alikiba ambaye ni msanii mkongwe kabisa kwenye game, ambaye anatamba na kibao chake cha Dodo ambacho amemshirikisha mpenzi wake na Diamond, Hamisa Mobetto. Kwa hiyo hii ngoma ya Zuchu imeshika nafasi za juu. Hata kwenye top 10 imeonekana inakimbiza, inafanya vizuri. Hata ukiangalia tu kwenye YouTube inaonekana hii ngoma ya Zuchu imekuja kipindi ambacho mashabiki walikuwa wanahitaji kupata hii ngoma.
Sawa sawa.
Kwa hiyo nafikiri tumsapoti Zuchu ili aweze kufanya kuongeza bidii.
Yep.
Kuongeza bidii kuweza kufanya mziki mwingine mzuri zaidi ya huu.
Yeah. Bwana, mimi nashukuru sana mtazamaji wangu na msikilizaji wa PTV Tanzania ambaye siku zote umekuwa pamoja nasi ndani ya PTV Tanzania, chaneli lako la kijanja kabisa Bongo Dar es Salaam Tanzania. Kikubwa ni kwamba subscribe hapo chini, kuna maandishi mekundu hapo yameandikwa subscribe, unaweza ukabonyeza hapo, lakini pia usisahau kubonyeza alama ya kengele. Hiyo ndio ishara tosha kabisa kwamba wewe ni moja ya wana mafansi ndani ya channel lako la kijanja PTV Tanzania, au sio? Lakini pia usisahau kudrop comment yako hapo. Hiyo ni ishara kabisa kwamba tuko pamoja kwenye microphone za PTV Tanzania, lakini kwenye channel lako la PTV Tanzania. My name is Pwereza Pwereza the Don. Thank you.
Hata uwe mwimbaji mzuri, lakini ukishaingia kwenye zambi zambi na tamaa tamaa za kipumbavu huwezi ukafika mbali hata siku moja.
PTV Tanzania.
PTV Tanzania, au sio? Check it.
Bonge la channel la kijanja.
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.